Uchunguzi uliwapeleka polisi kwa boma moja huko Alego Magharibi, kaunti ya Siaya.
Hapo wewe. Sukae chini.
Hapo ndipo washukiwa walifumaniwa.
Tukawa na mtu mmoja wetu wa intelligence ambaye alitulead, ni suspect anyway, akatulead mpaka a certain murder house. Akatueleza hapa ni mahali we suspect hao watu wawili wala walinyang'anyana bunduki walikuwa wamejificha.
Makabiliano yalizuka na polisi waliwaua washukiwa wawili.
So these officers have been busy combing the area, and today they had a breakthrough of two of the assailants who engaged police officers, but they were neutralized.
Katika nyumba waliokuwemo, bunduki mbili zilizokuwa zimeporwa polisi wa kutoa huduma za usalama wakati wa mitihani ya kitaifa zilipatikana.
Mwenye nyumba alitoroka na akatuepa.
Chumbani polisi walipata vitu vilivyoashiria washukiwa walikuwa wakishiriki mafunzo ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Tulicollect about 5 Quran books na kuna mapanga na writings zingine ambaye zina uhusiano na Islamic. So ndio hiyo ilitufanya tushuku kuwa this is a syndicate ambaye inataka kuform a terrorist cell within Siaya County.
Bunduki zilizopatikana ziliporwa baada ya maafisa wa polisi kuvamiwa na kukatwa mapanga wakiwa pamoja na msimamizi wa mitihani kutoka eneo hilo la Siaya. Watoto hao walivamiwa Jumanne wiki jana wakipeleka mitihani katika shule ya upili ya Mahero. Katika tukio hilo afisa wa polisi aliuawa, mwenzake alijeruhiwa vibaya na msimamizi wa mitihani alijeruhiwa pia. Polisi wamearifu kuwa mshukiwa mmoja ametiwa mbaroni. Na kituoni Kilimani hapa jijini Nairobi, maafisa wa polisi wamewapiga risasi washukiwa wawili wa ujambazi na kuwaua. Katika makabiliano hayo polisi walipata bastola moja na risasi kadhaa.
Our officers pursued them, and when they realized the officers were following them, they fired back to the officers. And in turn, the officers managed to fatally injure the two of them. And we were able to recover one Beretta pistol with 6 rounds of live ammunition.
Inaarifiwa washukiwa hao ni miongoni mwa magenge hatari kwa usalama ambayo yamehangaisha wenyeji maeneo ya Kilimani, Kibra, Lang'ata na viungani vyake kwa muda. Rekodi zinaonyesha kuwa washukiwa walikuwa na kesi tofauti za uhalifu na mmoja wao amewahi kufungwa kisa ni ujambazi.
And sometimes they use motorbikes. But most of the time they just move around on foot and terrorizing any member of public they meet around.
Polisi wanawarai wenyeji kuendelea kutoa taarifa ili kuwasaidia kukabiliana na magenge hatari ya ujambazi. Franklin Wala, K24 saa 1.